Letea. Na niliona tukiimba saa ile tulikuwa tunachangamuka. Nini imefanyika? Sauti ifiki nje. Hakisi tufanye vile tulikuwa tunafanya ile kitu saa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninanena kuhusu kutii. Mtumishi ambaye anakuletea ujumbe wa Mungu. Kuna mwanamke mmoja ambaye mtumishi wa Mungu Elisha alienda akamwambia, Bwana amenituma. Mara mingi huwezi kupata ujumbe ukiwa wewe. Mara mingi Mungu anatuma watumishi wake ili waweze kukufikishia ujumbe.
Amen.
Na sio wachungaji wote wanatumwa ujumbe na Mungu.
Yes.
Wengine tumekuja kwa njia ya Yesu lakini tumejificha. Utawezaje kujua na kuamini? Utamjua kwa matendo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee Judy.
Kwa sababu Bwana ameita njaa.
Kwa sababu Bwana ameita njaa. Ni kama sasa hivi Mama Pressing, neno la Mungu liliweza kunikujia usiku ya kwamba kupatikane watu ambayo wataingia katika mafungo, maana kuna shida iko mbele yetu. Yule ambaye atakayeingia, huyo ndiye atakayefichwa pamoja na familia yake. Ilitendeka wakati ule wa Elisha, wakati alijua njaa itakuwa, alitumwa na Mungu aambie yule mama, ondoka kwa muda wa miaka mingapi? 7. Na nyinyi ni siku ngapi?
3.
Aki inaingiana. 3 na 7 inaingiana. 7 years. Na nataka nikueleza ni wengi hawataingia. Sijanenewa bado. Sina hiyo. Mbona sikunenewa? Lakini kitu ninataka nikuambie, mimi nishasema, na hata wenye wanaenda kunisikiza kuanzia kesho Jumatano, Alhamisi, tuingie katika mafungo. Ni kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Mungu amekasirika na maovu ambayo wachungaji wamefanya pamoja na viongozi. Mungu amesema ya kwamba tuweze kutubu, na tukitubu atasikia maombi yetu.
Amen.
Ujumbe inaenda kufika ama ifiki?
Itafika.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yule mama akaletewa ujumbe na nani?
Na Elisha.
Elisha alikuwa Mungu.
Hapana.
Elisha alikuwa nani?
Mtumishi wa Mungu.
Elisha alikuwa nani?
Nabii wa
Na mimi nimefikisha ujumbe kwa sababu kanisa tumetenda dhambi. Kanisa imekuwa ni ya usherati. Kanisa imekuwa ni ya kuua. Tumekuwa waongo. Siku hizi cheo ni pesa ndio inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuoana mke kwa mke, mwanaume kwa mwanaume, Mungu amekasirika. Anataka tuweze kutii sauti yake.
Amen.
Na amesema tusipotubu anaenda kuangamiza nchi yetu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama yule akapewa ujumbe na mtumishi wa Mungu Elisha. Endelea.
Nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Naye nini itakuja katika nchi? Njaa itakuja katika nchi muda wa miaka 7. Kwa hivyo wapendwa, Mungu ako na uwezo wa kuachilia mvua hii hata miaka 7. Haleluya.
Amen.
Mungu ako na uwezo ama hana?
Ako nayo.
Praise God.
Amen.
Ni nini ambayo itakayotusaidia? Ni kuingia katika toba, ni kumwambia Mungu tusamehe. Hakuna mwenye ni mtakatifu, sio viongozi peke yake, hata sisi washirika tumetenda dhambi.
Yes.
Wote tuingie kwa maombi na tutubu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Akaondoka yule mwanamke.
Yule mwanamke alitii ama hakutii?
Alitii.
Na nyinyi mtatii kuingia mafungo ya siku 3. Na nyinyi mtatii kuingia mafungo ya siku 3. Na nyinyi mtatii kuingia mafungo ya siku 3.
Sio wote.
Suri Mungu ako kwa kiti chake cha enzi na miguu yake kwa hapa mahali tumekaa. Kwa hivyo kila mahali ako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sio miaka 7.
Mm-mm.
Ni siku ngapi?
Tatu.
Na ameongea ya kwamba tusipotubu mengi yanakuja kwa sababu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza sema kwamba wacha tungojee, pengine mwenye amesimamia elimu ya watoto Monday atafungua shule. Kama Mungu hajasema, nataka niwaambie mnajidanganya. Kenye kitakayo tusaidia ni kuingia katika maombi, tumulilie Mungu kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Usiseme ya kwamba huyu ni president, usiseme ni pastor, usiseme ni askofu. Sisi wote tuingie katika toba.
Amen.
Makanisa yote, iwe ni kanisa gani, ingia katika toba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ujumbe ambayo Mungu amepeana. Tuendelee Kisungu.
3. After the famine ended, she returned to the land of Israel. And she went to see the king about getting back her house and land.
Yule mwanamke alienda ama hakuenda?
Alienda.
Miaka mingapi?
7.
Kama ungekuwa ni wewe, ungefanyaje? 7 years na unaacha kila kitu ya na mahali unaenda hata ujui. Lakini sisi tumeambiwa tuache kazi zetu. Na muache kazi, muache kuuza mboga, tuache kuuza nguo. Saa ngapi? Lakini na sasa ukikufa, ama watoto wako ama au makastoma, utaenda wapi? Tuingie kwa maombi. Msiseme hamukuambiwa. Siku zenye ziko mbele ni hatari zaidi. Tumeonywa, tutubu. Juzi juzi mulisikia mara mwingine amepatikana amekufa. Ilianza na mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wamekufa kwa ajali. Ni nini itatusaidia? Ni Mungu wetu peke yake. Hatuna mwingine wa kutegemea. Ehe.
Hatuko tumemaliza 2. Akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu.
Akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu.
Akaenda yeye na jamaa yake,
Akaenda yeye na jamaa yake,
akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7.
akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Kenya itasaidia nchi yetu ya Kenya ni kama tukitii. Yule mwanamke alipoambiwa na Elisha ya kwamba Bwana amenituma, toka na uende na jamaa yako, miaka 7 kutakuwa na njaa. Yule mwanamke alisaidika ni kwa sababu alikuwa na tii. Mara mingi signs zimekuja, lakini tumekosa kutii. Hata msiposema amina, uzuri hakuna eti tajiri, hakuna maskini, wote nda.
Ndani.
Bwana asifiwe. Eti wewe ulisoma sana, sasa wewe mvua itakubeba.
Amen.
Uko ndani. Praise God.
Amen.
Ni nini itakayotusaidia?
Maombi.
Ni maombi, kutubu na kuomba na kukesha. Hiyo ndio itakayotusaidia. So ninanena kuhusu huyo mwanamke, mwanamke bomba, mwanamke mwenye alikuwa na kutii, akatii miaka 7, akaenda katika nchi ya Wafilisti.
Amen.
Ni nani huyo mwanamke atakayejitolea aseme nimeamua sitafulia watoto wangu nguo leo, kesho sitafua? Nani huyo mwenye atafanya hiyo? Kwanza siku ya Alhamisi, chuti ache Alhamisi. Aende aache kwenda kupiga kamera. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mwanamke 7
Years.
Yes.
tuko pamoja wapendwa.
Yes.
Wale wa nje tuko pamoja. Miaka 7 yule mwanamke aliambiwa ondoka, maana Mungu anaachilia nini? Njaa.
Yeah.
Ehe.
Tuko 3. Ikawa miaka 7 ilipoisha,
Ikawa miaka 7 ilipoisha,
yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti.
yule mwanamke akarudi kutoka kwa ile nchi ya Wafilisti.
Akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke sasa vile aliagana na yule mtumishi wa Mungu, miaka 7 ako nje ya Wafilisti, alikuwa anakaa mahali pale. Miaka 7 imeisha, mama ameamua kurudi nyumbani. Ndio urudi, ndio nchi yetu irudi vile ilikuwa nchi ya amani. Lazima tuingie katika toba. Lazima tuingie katika toba.
Amen.
Lazima tujinyime, sio sadaka, sio kutoa dhabihu. Mungu anasema ya kwamba jiachilie mwili wako, mwili wako iwe dhabihu, na kutoka kwa moyo wako mimi Mungu nitasikia maombi yako.
Amen.
Hata ukitoa dhabihu kwa wachungaji wengine, kama hujaamua kuondoka vile yule mama aliondoka miaka 7, na wewe uache kazi yako uingie katika maombi. Wengine tukisema maombi, anaanza kuweka ya mzee ndani, anasema Mungu badilisha mume wangu. Hii sio ya kubadilisha, hii ni ya kuokoa maisha yako na taifa.
Yes.
Ya mzee itakuja baadaye. Haleluya.
Amen.
Mnaponyamaza sana mnanifanya nikue chini. Ni neno lenye ninasema ambaye alieleweki.
Inaeleweka na natafakari na kushika.
Naeleweka.
Miaka 7 na kuingia mafungo siku 3. Gani rahisi?
Siku 3.
Siku 3.
Na watoto wetu wakikaa miaka 7 nje bila shule. Mnajua inawezekana? Mvua inyeshe miaka ngapi?
7.
Tutakuwa hai. Watoto wa Mungu tutakuwa hai.
Hapana.
Na kuliko itutendekee hivyo, si tutubu tu. Si ametuambia tutubu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema tuingie katika nini? Toba.
Toba.
Praise God. Mimi leo nimetumika kama Elisha na amenitumia kama Jona. Wakati nchi ile ya Ninawi ilikuwa inaenda kuharibiwa, hakika alituma nani? Jona.
John.
Mfalme wa pale aliambiana, kimbia uambie kila mtu mpaka mtoto mpaka kondoo aweze kuingia kwa maombi. Hata mfalme wetu wa nchi yetu tunaomba ingie katika maombi, apeane amri, apeane amri ya kwamba makanisa zote ziingie katika maombi.
Amen. Yes. Yes.
Na Mungu anaenda kutenda, atatuondolea hii mvua, atatuondolea ghadhabu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Tuko 4.
Ndio.
Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi,
Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi,
mtumishi wa mtu wa Mungu,
mtumishi wa mtu wa Mungu, akinena, uniambie na kusihi
akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote yaliyofanyika Elisha.
mambo makuu yote yaliyofanyika Elisha.
Yaliyofanywa na Elisha.
Mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha.
Mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha.
Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke alimfufulia mwanawe.
Ehe. Tazama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtumishi ambaye anaitwa Elisha alikuwa ameshafufua mtoto wa huyu mama. Mama huyu akafufuliwa mtoto, kisha akaambiwa na Elisha, Bwana amenituma, ondoka na uende. Na mimi Bwana amenituma kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Mungu anasema tuingie katika toba.
Amen.
Mungu anasema tuingie katika toba.
Amen.
Makanisa yote tuungane pamoja, tuombe Mungu msamaha, naye ataturehemu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisungu.
Nitaanzia 4. As she came in, the king was talking with Gehazi, the servant of the man of God. The king had just said, "Tell me some stories about the great things Elisha has done." 5. And Gehazi was telling the king about the time Elisha had brought a boy back to life. At that very moment, the mother of the boy walked in to make her appeal to the king. "Look, my lord," Gehazi exclaimed, "here is the woman now, and This is her son, the very one Elisha brought back to life.
Amen. Tukumaliza 5. Alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke yule ameshaondoka miaka 7, na ile miaka 7 amerudi, amepata kila kitu yake imeharibiwa, hakuna. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Sasa anarudi, hana mbele, hana nyuma.
Amen.
Wakati tutaamua Wakristo kuingia katika maombi, tutarejeshewa kila kitu ambayo tumepoteza.
Amen.
Uchumi haitakuwa, accident haitakuwa, tutakanyaga kila nguvu zote ambazo zinainuka kinyume na nchi yetu ya Kenya, maana Bwana ametupa mamlaka.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mama akarudi kwa mfalme, akamwambia mfalme, nisaidie. Praise God.
Amen.
Yule mama hakujitetea. Gehazi.